Hey, watu wangu, mkoaje mkoaje? Eee, hey, episode brought to you by Diaspora Insurance by Megmeg. Hey, endeni mcheki, link iko hapa down, namba ndio hii. Si mnajua tu hiyo insurance. In case you die, family member die, 30K. Pap mara that mkononi, na pia unaweza pata do in case you lose job. Kuna hiyo security ya long term care in case kikurambe. Kuna inheritance hizi inaitwa leaving a legacy inheritance, bila maneno, bila macourt case na nini. Hii insurance ni noma. Ukilipa premium for a while, imature up, you can get money out of it for your business or any emergency. Noma. Chekini Megmeg, na pia t-shirt brought to you by Mato and Tshirts. Endeni kwa nini social media yake, na pia link iko hapo down. Any custom made t-shirts, ametengeneza t-shirts za maana already akanitumia. Kama kuna hii inaitwa Baba Buda, ehe. So any custom made atakusort. Tusupport watu wetu wanajaribu sana kufanya biz. Twende kwa story yetu watu wangu. Msee wangu ha, we ametoka kwao kataun kadogo mahali fulani. Hii ni sensitive, so sitasema ni wapi exactly Kenya, lakini alikuwa tu msee wa mtaa yake, alikuwa amependwa pendwa, amemaliza high school, akamaliza ka polytechnic pale pale Nairobi, alafu akarudi kwao, akapata kajanta kiasi na akaanza kuchapa job, na alikuwa ameanza tu poa. Maisha imeanza fiti, but hakupata hata wife or anything, but alikuwa tu msee wa community, hata alikuwa naendaenda church. Msee wangu alikuwa nguvu, msee anachapa sheng ile moto ya huko kwao town fulani, lakini si Nairobi. Jamaa moja very social, very social na humble in a way, but also very helpful kwa watu na community. Huyo msee ukimpata hata mpaka wa leo ako tu na the same spirit ya kusaidia na hata kuacha kwa mataa akiona una ngori, hata ashindwe atakutafutia connection. Huyu mzee wangu katika ile uzuri yake na kuchapachapa job na kuconnect na watu hapa pale, akajipata amejaza nini, green card. Hata hakugonga sijui kujaza green card mara mbili tatu, the first try ya green card, na alijaza akiwa just a single man. Aliwin, jamaa aliwin green card one try, na as if the blessing is not enough, alikuwa jamaa amesave save do, hiyo hiyo do alisave, akang'ang'ana na process process process, pap, akapata visa yake. Visa na yeye hapa US, na yeye alikuwa na connection juu ya hiyo uzuri yake, connection ako nayo hii connection kupata, aka land US, na you know what, akasaidiwa na akasettle down. Jamaa alisettle, akapata kwanza job za hizi za home living, hizi za manoki manoki, akachapa chapa tu CNA CNA hapa pale 2-3 years hivi. Jamaa alikuwa anajulikana ako kaeria kote hapo town fulani huku US manze. Alikuwa anajulikana kwa community, alikuwa msee wa nguvu, kuchoma nyama, yani alikuwa mtu wa watu mbaya. Na pia mpaka wa leo kusema ukweli, isipokuwa tu maybe ametone down kidogo na nakaa wiser kidogo na ako very very smart in the way anaweza kubali friendships na approaches. Jamaa mpaka wa leo anakaa konako kadimina kakupendana na kuwa social, hajawahi toka hapo. Jamaa ako sawa, lakini 2-3 years ikapita, akachanuliwa, akaingia kwa lori. Lori kuingia, akapata CDL yake, alipita poa, alafu akaanza kuchapa job, akaandikwa. Kuandikwa, akatwanga job 1 year, 2 years. After 2 years alikuwa amesave do ya lori moja na akaibuy cash money. Haikuwa mpya, lakini ilikuwa karibu mpya. Pap! Jamaa anasonga kidogo, Beshte yake alikuwa amefika kutoka Kenya na akachapachapa job hivi kidogo tu, alafu akaamua pia yeye anataka nini, CDL. Jamaa akamwambia aya, CDL ndio hiyo CDL akaendea. Jamaa akamwambia mimi nakulipia shule ya CDL, lakini please nina buy lori ingine ni drivie. Jamaa akakuwa na lori mbili kidogo kidogo kuchapachapa huyu jamaa wangu, wakapata dereva watatu, akasema pia nataka lori, zikakuwa tatu. Watu wangu, jamaa amekuwa na lori tatu. Wacha pesa ianze kuingia, pesa ikaanza kuingia, na ni zile enzi za lori kulete pesa poa. Hey, pesa imeingia, pesa imeingia. Hey, jamaa mpaka naulizwa, buda, sasa imebakisha uoe ni aje? Umetuweka sana lakini jamaa wangu hakuwa na haraka ya kuoa, hakuoa, aliendelea tu kuwa single na alikuwa shy, haungemuona na madem sana, lakini utaona tu ako na kadem hapa na pale once in a while, anasema huyu ndio napanga kumuoa, lakini bado sija decide, but unaona huyu maybe ataoa soon, but akaika ako serious, lakini jamaa mpoa sana. Hii sasa wacha kupendwa sasa hapa US. Kenya ndio huyo amesaidia kujenga church yao huko kwa community. Kenya ndio huyo amesaidia watu wa area kulipa ma school fees. Kenya ndio huyo amesaidia hapa, amesaidia pale, kina mama, maorganization pale mtaani Kenya, kwa town fulani, mahali fulani. Sitaisema juu hii story inajulikana sana. Kuna wengine hii si story mpya kwenyu, but kaa si mpya kwako, we enjoy tu narration, enjoy tu narration. Usimwage mtama uende kuuza mtu wangu hapo chini kwa comments. We furahia story. So hey, jamaa alipendwa Kenya kidogo, pap, akaruka kutembea Kenya. Kufika Kenya akalakiwa vizuri, madhake alikuwa huko, budake hakuwa na buda karibu, budake alikuwa ameachana na madhake, alikuwa town nyingine, so alikuwa tu mtoto wa single mother na home. Alikuwa shaunda kanyumba kama mama yake. Jamaa anaendelea fiti, anaendelea fiti pale hivi, alilakiwa kama president. Venye watu walisikia ako town, hata akiingia anywhere, imagine watu hawakuwa na take advantage yake ati alipe pombe. Yeye ndiye ananunuliwa kapombe, na hakuwa mtu wa kukunywa. Yeye ndiye ananunuliwa nyama choma. Ya, hakuwa mtu wa pombe kukula kula nje sana, but watu walikuwa tu wanamsukumia kila kitu, kupendwa. Hey, sema buda fulani mdosi wa hiyo area akamwambia, ni aje wewe MP wetu kuna venye akai kutoboa, ako na maskandal nyingi sana, lakini wewe na nimekuapproach. Akamuita meeting, akamwambia kuna venye tutakusaidia kufanya campaign, please kuja upigane MP. Jamaa wangu hakuwa msee wa politics sana, lakini venye alifika pale akaona amependwa. Hii akaambia huyu mzee, wacha mi nirudi kwanza US nichape job kidogo, nitafikiria hiyo maneno. Jamaa wangu alirudi US na akaendelea na biz kidogo kidogo, wania ameongeza lori kaa zingine mbili kidogo. Pia amekuwa dispatcher, amekuwa dispatcher wa lori zake na lori za watu wengine wengi. Sasa yeye ana dispatch, ameandika mtu. Jamaa ako fiti, ako tifi mbaya, pesa inaingia. Lakini bado wife hajamuka. Ye, watu wangu, kukaka ii, akaona amegrow popularity, amependwa mpaka huku watu wanamwambia, watu wanaanza kumuita mhesh, mhesh, hata Kenya, hata huku we mhesh. Watu wameanza tu wanampenda mpaka kitu ikamwingia akashindwa, ai, na venye ninaona watu hivi wamenidai hivi. Kitu ilimuingia tu, akaona tu venye watu wanamrespondia, venye tu watu wanashinda wakimwambia asimamie ka UMP nini nini. Man. Akashindwa, na si kitu naweza fanya, mbona nikose? Huyu jamaa wangu, ye ni nani? Aliachia job manager US, akaenda Kenya.
Ilikuwa time inaenda kukaribia ya campaign. Akaenda akachapa ma 1212, akaongea na mapoliticians kidogo nini nini. Akaamua, you know what, mimi kama yeye MP, akaamua kucontest. My friend, the day aliamua kucontest MP, he, si watu walifurahia wa area yake wengi walikuwa tanabash kubwa kubwa, watu walifurahia. We, next day ikafika, wakaanza saa kusema kupangapanga, si ni kucreate maposta, kucreate nini, kupigwa mapicha, amecombine na party fulani, sio party kubwa, but wakaamua wacha tutoe huyu MP mwenye ako kwa very major party. We my friends, wiki haikupita akiwa kabla aamue, alivamiwa na wezi usiku, gari yake ikapasuliwa taya, nyumba ikabondwa mamawe, madirisha ikavunjwa, mama yake akapigwa pigwa, yeye karibu alikatwa hapa hivi, alichapwa chapwa. Thank God hawakuuliwa, hakuwa hurt sana. Hey, jamaa aliambiwa iko wapi M-Pesa yako? Akanyang'anywa pesa yake yote. Alikuwa na do kwa nyumba, gari, kila kitu zikaharibiwa, zikagonganishwa. Jewelry alikuwa nayo yake ya madhake zikaenda noma. Hey! Jamaangu alijua ni kunoma, ni kunoma. Akaambiwa, buda, tusikie umeenda polisi. Well, kesi ilifikia polisi juu maneiba walijua eventually. Nyumba ilisound alarm nini, wezi wakachomoka. Watu wangu, kumbe ni goons walitumwa. Kabla sijianze campaign. Wadosi wake wenye sawa wamemsimamia wakamwambia, we, this is just the beginning, usiogope, usiogope. Hii welcome to politics, usiogope. Na akaambiwa atasapotiwa na hao watu watashikwa. Watu wangu, jamaa wangu alikaa hivi, alikaa hivi. Akashindwa, wa, huyu ni madhe karibu adae. Madhe amepigwa pigwa mbele yangu, anajiona na makapa ya kisu karibu akatwe katwe. Sijui alijitetea aje, hakukatwa. I think goons walitumwa kumuogopesha tu. Akajiuliza hivi, hakuambia mtu, hakuambia mtu. Akapanga, akapanga, alikuwa shalete madhe yake US once kuvisit. Kaambia madhe yake, jipange, tunaenda US na wewe. Madhe yake akasema okay, sawa, I can use a holiday. Kidogo 2-3 days alipanda ndege pap. Madhe yake waliland huko karibu niseme hiyo city. Kutoka siku hiyo jamaa alisema mambo ya siasa hapana tambua, hapana tambua. Huyu jamaa jewelry yake, gari ilipasuliwa vioo kila kona, nyumba imevunjwa, kila vitu mzuri mzuri zimeibiwa, madhake amenyang'anywa kila kitu valuable. I think jamaa alisema alienda loss ya almost 2 million shillings overnight, just for the fact aliannounce anataka kuwa politician na anataka kutoa MP wa huyo area. My friend, ndio jamaa alijua Kenya ni ya watu wengine, si yake. Iko na wenyewe, Kenya iko na wenyewe. Hey, mimi story nimepigiwa nikaona, hey, ukienda Kenya usiende pale kujifanya mjuaji, hata kama una pesa ngapi. Usiende kujifanya wewe ndio kusema ati niko na milioni zangu 60 kwa account. Hiyo milioni 60 sio kitu kwa Wakenya wengine. Niko na pesa ati nitaenda kuwa MCA. We, utauliwa. Wale watu wanajua Kenye wanadu wameishi hapo hiyo miaka 25 umekuwa America, wao wamekuwa huko miaka 30 na wamekuwa na siasa na wanajua how they deal. Wamekuwa hapo wakinetwork, wakipigana, waking'ang'ana. Wewe umekuwa hapa hauja network na mtu yote Kenya, unaenda kusema unaenda kuwa MP. We, kuna madhe pia alikuwa ameenda kuvie for a seat, ameenda kusupport mtu wake wakuwe na kiti, akaenda home, mtu wake akalose. Mtu kulose, huyu madhe vitu zake alikuwa ameziship Kenya, sijui zikapotea kidogo, akaanza kuwa mgonjwa. Sahii as we speak, huyo madhe alituacha. Kwanza alikuwa beshte yangu, may she rest well. Hey bana, watu wangu, we kawe ni wa diaspora na umejiset na unarudi home, mi afadhali uende ukae kwa kona yako, hata ujifanye wewe ni caretaker wa nyumba yako. Ka uko na marento mali, jifanye wewe ni caretaker. Usiende pale ukisema ni zangu ni zangu, na kila mtu kwa community ati anaona mdosi ameingia. Utajikuta kwa ngori, mtu wangu. Huyu mzee wangu alikuwa anapendwa na hiyo community, alikuwa anapendwa na kila mtu, alikuwa anataka akuwe MP. Only to realize wenye wanamshow wanampenda is just a quarter of the community. There is another large part of the community hawamjui na hawamtambui. Wanajiuliza, huyu jamaa tumembembeleza hapa kidogo juu ametusaidia tu kidogo hapa na pale na mascholarship, huyu jamaa juu ametujengea kanisa tu, anataka kukuja kututoa kwa rada yetu ya MP. Na maybe hapo kwa hii huyo MP ndio hapo anakulia, hapo ndio anakulia, alafu unaenda kuharibu rada juu anajua huyu akikuja kuwa MP hawatakuwa corrupt. Ndio nakwambia ukienda Kenya ati unaenda kupigana corruption. Oh, nimekuja kupigana corruption, nimekuja kupigania kiti ndio to fight corruption. We utafinywa, hey, utafinywa. We si mtu mmoja nimesikia hii story. Kuna mwingine alienda Kenya na domob sana, akajaribu kuwa sijui MP bado. Hii story ya kuwa MP sijui imefikisha wapi. Mtu wa ninajua alirudi amesota, alirudi kama amerudi CNA, alirudi amesota. Alikama akafanya CNA na outside CNA saa ingine unaona anasukuma Uber. Ashindwa mheshimiwa bana, unasukuma Uber na unasukuma CNA, si ulikuwa umeenda kuwa MP, kulienda aje? Pesa alikuwa amesave yote, ufu, ilikuwa imeisha. Thank God hawa watuenda kukua ma MCA na ma MP home wanaenda wana lose, at least huwa wako na ma green card na ma citizenship wanaweza rudi. Saka huyo madha namwambia alidai hakuwa anaweza kurudi US. Ni noma bana, ngori ngori watu wangu. Kenya si ya kwenda kujifanya mjuaji. Kawe ni wa diaspora. Ninajua hata mtu wa kwetu huko Taita aliendaga kupigania new government na ama UMP. Ninajua siku hizi ametulia, hana mengi, amenyamaza. Juu alienda aka lose with flying colors pale Taita. Alienda akajua, huku umekuwa Amerika hiyo miaka yote na unadai huku ni kwako, huku si kwako mtu wangu. Alijua huko si kwake. Mpaka siku hizi wamenyenyekea, sitasema ni nani, lakini wamenyenyekea mbaya. Hiyo ujuaji ya kujifanya ati juu uko popular unarushia watu tu dola. Hata mimi I'm very popular in Kenya, among my people, among my peers. Nimesaidiana sana Kenya, nimepeana pesa na bado mi hupeana. Hata leo tu less than an hour ago nimetuma pesa kwa mtu na huko Kirinyaga, a YouTuber mwenye hasikii poa, ni mgonjwa mahali na anaenda through treatment. Nimesaidiana, lakini just because watu wananijua kama kusaidiana, just because watu wanajua Sam ni mtu mmoja social na mzuri, nikienda mahali lazima wakule nyama choma, lazima tuangushe mbuzi, haimaanishi nikisema ninataka kuwa governor watanipatia. Hiyo ni kujichocha. Na hata waniambie Sam, kuja upiganie kiti, siwezi kubali. Ni kuchochwa, unachochwa. Hawa.
Watu wanakuambia hivyo ni very few ndio wanakutakia mema, but wengi ni wale wanataka tu kae hapo, kuwa tu msaidizi, lakini usikam kurule hapa, usikam kukojoa mtaani. Umbwa za mtaani ingine hazikojoangi mtaani hapa. Hiyo ni laini ya kina Maumau. Kina Kala Mashaka. Ehe. Umbwa za mtaani nje hazikojoi mahali hapa. Territory. Ukianza kujaribu kutake territory ati juu umekuwa famous juu ya kurushia rushia watu usaidizi na utatii. Utatii mtu wangu. So watu wangu ya diaspora, be warned watu wangu. Huyu msee wangu, mama zake alirudi Kenya finally. Pale pale hajaisumbuliwa na mtu as long as hajawahi rudi politics. Jamaa wangu pia alijisamehea na akasamehea watu home wenye walimset up na wenye walimwambia kuwe MP. Hawakuwa na ubaya, wao walikuwa naona haya, huyu anaweza tusaidia. Kumbe cartel ni kubwa kuliko hao watu wanaweza msaidia kuwa MP. Akajua hajui. So siku hizi bado anaenda home ana develop, lakini pia watu wa mtaani wengine umwambia, wewe buda, usijaribu ujinga kaa hiyo tena, ati kuwa MP. Wewe saidia kwenye unasaidia, lakini mambo ya siasa kaa mbali nayo. Mtu wangu wa diaspora, umeblessiwa. Kama uko America, Canada na uko na job poa, na wewe usave do, na wewe uenda Kenya ukirudi na unasaidia watu wengi. Don't kill that blessing. Usichochwe na mtu ujaribu kukill blessing yako sababu ya kuingia kwa siasa mbaya. Kenya siasa ni chafu, si kama ya Amerika. Hata huku ni chafu, lakini ni chafu on a higher level. Ya Kenya ni chafu. Utauliwa mtu wangu, ama utaoshwa, ama wewe utalazimika ukue corrupt. Juu ukiletewa 50 million hapo uambiwe buda, hii ni 50M, shika na gunia ndio hiyo. Hivyo ndio watu hufanyiwa. Ushakuwa politician, umekuwa governor, unaletewa pesa na gunia, unaambiwa you have to accept or else utajipata umeimpeachiwa mtu yangu. You have to accept some things, upende usipende, uko ndani ya cartel ukijaribu siasa Kenya. Mtu yangu, chunga. Chunga kabisa. Ukienda Kenya jifanye tu, nyenyekea, kuwa mnyenyekevu, ile umepewa na God shikilia juu. Chance ya blessings haikujangi mara nyingi. Ukilose blessing yako ya diaspora, kwanza umekuja US alafu urudi home empty hand. Umekuja huku ama urudi home ujiumize juu you want more of home, na maybe hapa umeblessiwa vizuri. Wenda home, jijenge, jipange. Ukitaka kumove home for good, move. Ukitaka kuendaga ukirudi, fanya hivyo. Lakini ukijaribu kung'ang'ana na territory zingine home, unakimbia mbachao mbachao kwa mswala upitao, ama unatema Big G kwa kuonjeshwa karanga. Hii ni politics umepewa kidogo tamu. We usipoteze blessing yako. Ungekatwa mkono mtu wangu, ama uuliwe, ama mama yako afanyiwe injury mbaya, ama afanyiwe, hey, wewe ingekuwa aje sasa? Si ungekuwa umejiscar, ungeshindwa hata na kuendelea na biashara huku. We, you better learn from these guys, watu wangu, learn from this guy's story. We kama ni wewe, ka utaenda kuingia politics, enda uingie ukijua kenye unadu, ukijua unaingia na kina nani na kina nani, ujue wewe jua unaenda kujoin cartel ama maybe you already belong in it. Juu ninajua hapa few people walikuwa close to baba, walienda kufanya makampeni huko, so wao hawana shida, wanaenda kuendelezesha kitu ya baba yao na ya anko yao na ya nani wao, si kuenda kuamua kubuild new territory yao. Oh, naenda kutoa gavana wetu wa Thika, ama naenda kutoa MP wa Thika, wacha ni wewe utatii mtu wangu. Otherwise, watu wangu, venye nimemwambia diaspora insurance, cheza kama wewe na Megmeg, namba nilimwonyesha na link iko hapa down, na pia t-shirt za Mato with Tshirts, chekini link. Others, Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Because you are my good people, na nimetoka watu wangu, shukran.